Ni useleb wa maseleb.
Hello my people, kila mmoja hope he is doing great. We good as well. Yes, mmiliki wa kampuni ya mavazi ya Mgenge True na muasisi na miongoni mwa waanzilishi wapambanaji kabisa wa mziki wa 254 since 2002 up to date. Nazungumzia miaka 21 ya kupush na kumake sure game ya mziki wa 254 inakaa kwenye ramani na anayetamba kwa goma lake jipya Kiroro Remix. Namzungumzia Herbert Mbuku, the Godfather himself, Mr. Nonini. Ukipita kwenye peji yake ya Instagram ametoa karaha zake kutofurahishwa na waandaaji wa tamasha la Madaraka Festival huko Marekani ambalo lilimhitaji Mgenge True Nonini kuperform katika majukwaa yake kuanzia Mei 24 hadi Juni 27 mwaka 2024, huku kila show akilipwa $500. Damn, kwa msanii kama Nonini ambaye ameishafanya mapinduzi makubwa katika game kuanzia miaka hiyo na amekuwa inspiration kwa vizazi tofauti. To be honest, sio tu kumdhalilisha bali ni kumkosea heshima, adabu, dharau na kuzichukulia poa movement zake na kutothamini game ya mziki wa 254. This dude is a walking legend and he deserves respect. Hii hapa ni post ya Nonini na offer letter iliyokuwa ikimhitaji akafanya show hizo $500? No, damn. Ah, we sio kwa Nonini man.
Aini hapa ni useleb wa maseleb. Amini hapa your own boy OJ kutoka 254.